Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Ama hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ziada za rehma na amani zimwende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niendelee kusema tu kwamba tumekutana tena katika wasaa na wakati tuliokuwa nao kwa lengo muhimu tu, na lengo lenyewe ni kuendeleza darsa pale ambapo ilipokuwa tumemalizia au tumekomea kwa darsa lililopita. Na sasa hii leo kwa taufiki yake Allah tunaanza hapa kuelekea mbele, na hii itakuwa ni darsa sehemu ya tano. Hii tayari kuna sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, hii ni sehemu ya tano. Anwani yetu ya darsa ni aslul masala, yani chanzo cha masala yanayokusumbua, chanzo cha matatizo yako, iwe ni maradhi, iwe ni masala ya kimaisha, uzazi, sijui nguvu za kiume na mfano wa mambo ambayo yanakusumbua yote. Aslul masala ni nini? Chanzo cha hayo yanayokusibu ni kitu gani? Amina dakhili au alkhariji, je, yanatoka ndani ya mwili wako au nje ya mwili? Je, yanatokana na ndani ya familia yako au nje ya familia? Haya ndo ambayo tunazungumza katika kipindi chetu hichi, na hii ni sehemu ya tano, aslul masala. Na kupitia haya ninayokueleza, wajibu wako wewe ni kufanya research katika kauli zangu. Wewe rejea tu katika haya ninayozungumza, wewe unayapitia, kisha unaangalia mwenyewe nini ambacho itakuwa kimekwenda sambamba na matukio ambayo wewe unayaona, kisha baadaye nenda kaangalie katika haya maelezo yangu mahala search kwa umakini sana, utapata kufahamu kwamba kinachokusumbua ni nini na sasa nini na nini ufanye kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikukumbushe tu kama ikiwa wewe ndo mara ya kwanza umeanza kufungulia akaunti hii au chaneli yako ya Sheikh Yusuf Diwan, pengine labda leo ndo mara ya kwanza, fahamu kwamba humu ndani kuna darasa nyingi sana, kuna masomo mengi sana, kuna mafunzo mengi muhimu sana tena mazuri mno. Humu ndani utapata darasa nyingi sana za Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Humu ndani utapata darsa zangu za Sheikh Sabasibul-kubra nyingi na nyinginezo za mashekhe wengineo, darsa mbalimbali, ikiwa ni taaluma, ikiwa masala ya tiba, masala ya muongozo kunako utatuzi wa matatizo, basi ndani humu utapata darsa hizo. Kwa hivyo wewe cha kufanya ni kusubscribe, na kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, na ukimaliza hapo utakuwa tayari umeshaingia ni musajjal katika chaneli yako hii ya Sheikh Yusuf Diwan. Na utachofanya kitu gani? Fungua hapo, na baada ya kufungua nenda kwenye video, bonyeza hapo kwenye alama ya video, basi zitakuja video zote, yani video ambazo ziko humu ndani, klipu zote, darasa zote, utapitia moja baada ya nyingine, utasema hakika nimekutana na channel ambayo ndani mwe kunapatikanwa faida mbalimbali kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tutaendelea kuangalia aslul masala. Kumbuka tulikuwa tunazungumzia aslul masala katika upande wa dakhili, lakini ni dakhili ambayo ipo katika uzani wa nje ya, kwa maana ya familia. Tunazungumza matatizo yanayokuhusu wewe yaliyoko ndani katika familia yako. Tukasema miongoni mwa watu wengi wako watu wanasumbuka humu na mitihani mbalimbali mpaka wa akili zinafika mwisho, mbona inakuwa hivi, mbona mimi, akawa anahangaika sana, lakini hapati matokeo yaliyokuwa mazuri. Kumbe resource yake aslul masala ni ndani ya familia. Kivipi? Pengine katika familia yao kuna vitu ambavyo hivi vinaitwa mizimu au asili za nyumbani, asili za kwao. Kama ushawahi kusikia hivi, mtu akwambia wewe unasema na asili ya kwenu, asili ya ubabani, asili ya umamani. Maana mizimu ya kwenu, mizimu ya ubabani, mizimu ya umamani.
Kwa hivyo moja kwa moja inawezekana ikawa wewe unahangaishwa na mambo mengi yanayokusumbua, lakini kumbe hayo mambo yanayokuhangaisha, iwe ni maradhi yasiyosikia dawa, iwe ni mtihani kiasi kwamba riziki zako zimekuwa ni ngumu mno. Inawezekana ikawa ugumu wa riziki zako, ugumu wa kupata ponyo, ugumu wa kuyafikia malengo yako, ugumu wa kupata uzazi, yote haya na mengineyo yanaweza akawa aslul masala ni familia, yanatokana na wewe mwenyewe, lakini ndani ya familia yako. Akhil karim, ukhtul karima, kumbuka tulisema hivi, Imamu Ali rahimahullah wa radhiallahu anhu alisema dawauka fika wa ma tash'uru. Nilikwambia hii sentensi inaomba pia uikariri. Dawauka fika wa ma tash'uru wa dawauka minka wa ma tubsiru atazamu annaka jurmun saghir wa fika antawa alalamu alakbar. Alisema dawauka fika, dawa yako ndugu yangu ipo ndani yako, dawa yako wewe, utatuzi wa matatizo yako yapo kwako wewe mwenyewe, wa ma tash'uru, lakini kwa bahati mbaya hujui. Unaona sentensi hiyo? Dawa yako ipo kwako wewe mwenyewe, utatuzi wa matatizo yanayokusibu wewe unao wewe mwenyewe, wa matashuru, bahati mbaya hujui namna gani. Ndio maana nakwambia miongoni mwa utatuzi wa shida zako ni kuchukua hatua sasa, kufuatilia darsa kama hizi, kisha baadaye kupata mwongozo na kuchukua hatua mara moja ukatatue shida zako. Wadawauka minka wa matubsiru, dawa yako inatokana nawe mwenyewe, lakini wewe macho yako hayaoni, huoni namna gani. Sasa chukua hatua sasa, twende tukakuzungumze, tukakuelekeze, tukakupe maarifa makubwa ambayo yatakufungua kujua, kumbe shida yangu mimi ni kitu fulani. Na haya ninayokuelekeza usiyachukulie katika uzani mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu al-urfu bil mashakil nisfu al-ilaj, kujua shida inayokusumbua wewe huwa ni nusu nzima ya hatua ambayo unakuwa umeipiga ya kufikia malengo yako, kujua kinachokusumbua. Kuna watu leo mpaka dakika hii bado hajui hivi matatizo yangu mimi aslul masala ni nini, shida zinazonisumbua mimi chanzo chake ni nini. Anahangaishwa na akili, kila akifikiria akili yake inafika mwisho, hapati majawabu. Inawezekana. Unaonaje ikiwa siku utafahamu kwamba kinachokusumbua wewe ni 1 2 3? Maana yake hapo utasema alhamdulillah, naona sasa nasogea katika ya kwangu. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu tunamuomba ajalie uyasikilize haya kwa lengo la mazingatio na uyafanyie kazi, mpenzi msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji wa fursa hii ambayo umeipata kupitia akaunti yako ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tunaongelea aslul masala, nataka wewe uweze kufahamu katika yale ambayo yanayokusumbua, na ukiyafata haya ambayo nakuelekeza unaweza ukapata njia ya kuyafikia malengo yako ya utatuzi wa matatizo yanayokusumbua. Na kwa nini nasema hivi? Wewe ambaye una matatizo yanakusumbua sana, lazima ifike sehemu ufahamu, la huznun yadumun wala sururu. Allahu akbar! La huznun yadumun wala sururu. Hakuna huzuni inayodumu muda wote au furaha itakayokaa muda wote, lazima kuna vipindi unapitia. Kwa hivyo kama una furaha, basi amini furaha yako hiyo, kheri yako hiyo, bahati yako hiyo inaweza isiwe muda wote. Chukua hatua kuomba Allah aidumishe. Lakini la huznun yadumu, huzuni haiwezi, hakuna huzuni ambayo inayodumu muda wote tu. Mitihani inakupelekea wewe huzunike, amini iko siku itaondoka. Pamoja na kwamba wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha wadahr min ba'di masarrat awja'ak, Allah la tarju shay'an min akhi aw sahiba hal ra'aita dhillak fi dhulami masha ma'ak. Maneno makubwa haya wanazungumza bwana wakubwa kwamba wa idha shadaid aqbalat bijunudiha, ukijiona wewe shida zimekuwa nyingi sana, shida zinakuandama kila wakati, kila ukicha, wadaharu min ba'di masarati aujaak, alafu bahati mbaya kila siku inayokuja unasema afadhali ya jana. Kila mwaka unapoingia unasema oh, afadhali mwaka jana. Wakati ule mwaka ulikuwepo mbaya kwako na ukatamani pengine umalizike uje mwaka mwingine. Okay, unakuja mwaka mwingine unakutana na mazito zaidi kuliko yale ya mwaka jana, unasema afadhali ule mwaka uliopita.
Wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha wadhaharu min ba'di masarrat awja'ak. Pamoja na hayo, inawezekana ikawa umepitia magumu fulani, wewe ulikuwa una mitihani umepitia. Wengine hata kwenye ndoa tu, alikuwa na mke mkorofi, kamwacha, akaoa mke mwingine, akasema afadhali yule ambaye nilomwacha, ukorofi wa yule una afadhali. Lakini kuna mwingine ameachika, ameolewa na mume, pengine mume alikuwa naye akihisi ni mkorofi, baada ya mume huyo kuwa tayari amemwacha, anaweza akaolewa na mume mwingine akasema afadhali ya yule ambaye nilikuwa naye, ukorofi wake ulikuwa una afadhali. Lakini pia hivyo hivyo katika masala ya mambo mbalimbali ya kimaisha na mfano wa hayo, kila siku mitihani inakuandama tu wewe. Ndiyo maana ya hili neno wadaharu min ba'di masarrat aujaak. Kila siku inapokuja, muda unaposogea, badala ukupe matumaini mapya ya nusra, ya mapumziko, ya kheri, basi kila muda unaporipotiwa kwako wewe unakuwa ni muda mgumu zaidi, afadhali ya muda uliopita, afadhali ya ina maana kama ni sekunde inayokuja inakuwa sekunde iliyobaki ni bora kuliko iliyokuwepo. Lakini pia kama ni dakika, basi huja ukawa dakika hii afadhali dakika moja iliyopita nyuma. Ikija ni saa hivyo hivyo, afadhali saa moja lililopita. Ikija siku hivyo hivyo, afadhali siku ya jana kuliko leo. Ikija mwezi, ikija wiki hivyo hivyo, afadhali wiki ya jana. Ikija mwezi hivyo hivyo, afadhali mwezi wa jana. Ikija mwaka hivyo hivyo, afadhali mwaka wa jana. Yani wewe unakuwa kila siku afadhali jana, afadhali iliyopita, afadhali iliyopita. Hii ni hali ambayo kuna watu wanapitia, mpenzi mfuatiliaji. Inawezekana usio wewe, lakini wako watu wana mitihani kama hiyo. Na kama ni wewe unapitia katika hali kama hii, jiulize, nifate pamoja, twende pamoja nami tukapate kusema ili tuweze kupata ufumbuzi wa haya ambayo tuko naye kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aslul mas'ala, resource ya matatizo yako ni nini? Ndio tunakaa hapa kusema, tunazungumza katika mwendelezo wa ile sehemu ambayo tulianza ya kuzungumzia matatizo ya ndani yanayokusumbua wewe, ambayo vyanzo vyake vikuu ni kutoka ndani.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Katika kitu kinachoitwa mizimu ndio kinakusumbua, ndio kinachokutesa, na hiyo inakuwa ni ndani ya familia. Kwa hiyo tunaendelea leo kuanzia pale tulipoishia. Kumbuka tuliishia mahala panaposema mimi kama nasumbuliwa na mizimu, mizimu ambayo pengine ni ya ubabani au umamani. Ikiwa ubabani, Nitajua kwamba mizimu hii ni ya ubabani kwa dalili gani. Kama ni umamani, nitafahamu kama mizimu hii ni ya umamani kwa dalili gani. Tutaanza hapa kuweza kuweka sawa sawa. Lakini na hii mizimu imegawanyika, ina majina mengi sana. Unaweza kusikia majina ya hii mizimu ni mengi kutokana na baadhi ya maeneo na mazingira yalivyo. Ndio kuna watu wanaita, kuna haya mizimu hii, kuna vinyamkera sijui, kuna nasema visigo, kuna hizi mikuri, lakini pia kuna mavizimgara haya, kuna mazimwi, naona mizimu ni visoke, ni vitu ambavyo yani vina majina mengi ambayo yanakuwa yanatumiwa, watu wanakuwa wakiyatumia majina mbalimbali, lakini yote haya majina yanawakilisha ni zile tabaka tu za hizi mizimu, namna gani ambavyo watu wanaweza kutumia. Na kupitia majina haya na pia yanatofautiana katika utendaji wa hiyo mizimu. Ndio maana iko baadhi kazi yake yenyewe ni kutia maradhi tu, watu waumwe, familia nzima iwe inaumwa tu. Na nikasema kuna baadhi ya familia ambapo leo zikisikia kwamba kwao kuna mzimu, kuna baadhi ya familia zinachukulia kwamba mzimu ni sehemu ya baraka kubwa sana. Yaani familia ikiwa na mzimu basi ni baraka kubwa sana, na ni kitu ambacho kinatakiwa kiheshimike sana na ambacho kisiguswe, kisisemwe wala kwa njia yoyote isiyokuwa nzuri basi. Lakini kuna watu leo kupitia mzimu, familia ikiwa tayari ina mzimu, kwao ni balaa. Ni wachache kwenye familia wanaonufaika na uwepo wa mzimu, ila ni wengi kwenye familia wanaoadhibika kwa maradhi, kwa mateso, kwa ugumu, kwa mitihani, endapo tu ndani ya familia yuko mzimu. Kwa sababu tumeona mambo mengi sana, wako watu wanatambika na mfano hayo, lakini bado mambo hayapatikani kuwa ni mepesi kwao, mitihani inaendelea tu. Wengine wananulishwa mikuki, nunua mikuki, nunua nini, fanya hivi, wanafanya hivyo, nenda sehemu fulani kafanya hivi, wanafanya hivyo, lakini bado kama ni maradhi yanaendelea kuwatafuna, kama ni shida zinaendelea kuwa ziko hapo hapo. Maana yake ni familia chache mno inayonufaika na uwepo wa mzimu. Mzimu ni nini? Nishazungumza kwenye sehemu ya 4, nimezungumza mzimu ni jini, ni shetani kama walivyo majini wengine au mashetani wengine, lakini mzimu ni jini au shetani ambaye alifanya mikataba na wazee wako katika masiku ya nyuma, miaka ya nyuma, aidha ni baba yako au ni babu yako au ni babuze. Baba na babu, alafu pia kuna babuze. Yawezekana ikawa ni mababuze, kwa maana babu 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 huko nyuma ndio walifanya mikataba hiyo inayokutesa wewe leo. Lakini inawezekana ikawa pengine ni bibi au ni mama au bibi au bibize ambao walifanya mikataba huko nyuma. Ile mikataba walifanya na mashaitani au na majini hawa. Leo hao majini ndio mizimu na ndio ambayo yanayokusumbua wewe. Inategemea na mikataba yao ilikuwa katika engo gani, katika mazingira gani. Nataka tuende nawe katika mazingira mepesi tu unielewe, usije ukaona shekhe mbona anaongea mambo yanakuwaje. Ni mfano kama unavyoona leo tuko Tanzania, serikali ambayo yenye dhamana na maisha ya Tanzania, viongozi ambao wana dhamana na maisha ya Tanzania. Ikitokezea kiongozi wa nchi akaingia mikataba mibovu, mfano mikataba mibaya, na pengine saini ya mikataba hiyo ikawa ni miaka 100, mkataba huo ukasema ni miaka 100 baadaye au ni miaka 50 ili mkataba huo umalizike. Kama utakuwa ni mbovu, maana yake huu mkataba unaweza ukawatesa Watanzania kwa muda wote wa miaka yote hiyo ambao wanaishi, lakini wanateseka vizazi vya baadaye huko vyateseka na mkataba ule, wakati wao hawakuwepo wakati wa mkataba na wala hawakuhusika hata na mkataba wenyewe, ila ni athari za yule mtu mmoja, yule kiongozi mmoja ambaye ndio alisaini ile mkataba, ndio umekuja kuwatesa Watanzania mpaka miaka ya baadaye, wengine wanakutana na athari za mateso yale. Ndio hivyo hivyo kwamba baba, babu, bibi, mama, bibi, bibize, babuze, hawa wanaweza wakafanya mikataba na mashetani au majini. Mikataba hiyo ikaja kuwa ni mtihani mkubwa sana masiku ya baadaye katika familia, yakawatesa watu. Hii ndiyo maana halisi ya mizimu katika hali kama hiyo. Lakini twende kwa haraka kwamba najuaje kama mizimu yangu mimi inayonisumbua au mizimu inayotusumbua sisi familia ni ya upande wa baba? Mara nyingi dalili zake ziko hivi, nakupa sasa uweze kujifahamu dalili zake ziko katika mfumo gani.
Mfumo wa kujua mzimu inayokutesa wewe ni ya ubabani au umamani inafanana sana na mfumo wa ndoto ambayo mmoja wetu huja akaota ametokwa na jino sehemu ya juu, meno ya raundi ya juu ambako ni faki uluia, au ametokwa na meno sehemu ya chini, yani faki sufulia, sababu kuna faki sufulia na faki uluia. Yawezekana mtu akaota katika usingizi kwamba ametoka, ameng'oa jino au jino limetoka la chini au jino limetoka la juu kwenye usingizi. Tafsiri ya hivi vitu, ikiwa mtu ataota jino limetoka la chini, basi ni ishara ya familia, anaweza akafisha. Katika familia hiyo kuna hatari ya kupatwa na msiba, kwa sababu meno yanaathiri hivyo. Unaweza kupatwa na msiba, na msiba huo utaihusu familia upande wa umamani. Meno ya chini inakuwa ni mitihani, inaweza kupelekea msiba, lakini aidha ni mama, mamdogo, mamkubwa, hivyo wajomba, yani ni familia upande wa mama, meno ya chini. Na meno ya juu huwa ni ishara ya familia upande wa baba, baba mkubwa, baba mdogo, shangazi na mfano wake. Raundi ya juu, kama mtu ataona anatoka na meno upande wa juu katika ndoto hiyo, inakuwa inaashiria hivyo. Sasa katika upande wa mizimu, ikiwa mtu atakuwa amesibiwa na mizimu upande wa baba, basi huyu ataripoti matatizo na shida zifuatazo. Mfano, atakwama kwenye masala yake yote ya utafutaji ya kazi. Zile kazi ambazo za kumletea riziki zitakuwa ni ngumu sana. Atakuwa ni mtu ana vikwazo vingi upande wa kazi. Kupata kazi wake ni ngumu, akipata kazi atakuwa hadumu nayo, atakuwa anafukuzwa bila sababu za msingi au anaacha mwenyewe. Atakuwa ni mtu ambaye ana misukosuko upande wa utafutaji kwenye riziki, itakuwa ni ngumu sana kwake. Na pia inaweza kumpelekea ikawa ni mtu anakuwa hapati kuoa, kwa kuoa kwake ni shida sana, lakini wakati mwingine akioa hakai na wake, vurugu mtindo mmoja. Hivi vitu vyenye sura kama hii huwa vinavyopelekea mtu akawa na mapambano, akawa anapambana kabisa, anachukiwa na viongozi na mfano hayo, sehemu yake ya utafutaji wa riziki inakuwa ni ngumu sana. Mifungo ya riziki inafunga, mara nyingi huwa ni mizimu upande wa baba ndio huwa inafunga, na ni upande wa round ya meno ya juu katika mfano ule ambao niliozungumza. Kwa hivyo huwa inakamata ile. Na hapa utaona kisayansi wanasema wenyewe wataalamu, ukiona wanatafuna meno, wanatafuna hivi chakula, hapa kuna faki sufulia na faki uluia, na sehemu inayotembea kufata sehemu nyingine ya meno ni sehemu ya chini, ni faki sufulia. Faki sufulia kwa maana ya kinywa, raundi ya meno ya chini ndio yanayopanda juu katika utafunaji wako, kwa sababu meno raundi ya juu yameambatana na fuvu, na ndio maana ikawa ni sehemu ya kuumeni huku, yameambatana na fuvu yenyewe, hayachezi, yako pale pale yalipo. Sasa haya meno ni meno hatari sana, raundi ya juu imechukua dhamana ya matatizo na masala mazima ya wanamume. Lakini sasa kama mtu ataona dalili za kuwa upande wa mizimu kama itakuwa ni umamani, pia inaweza ikafanya. Mfano kama mimi ni mwanaume lakini nimesibiwa na mizimu upande wa mama yangu mimi, basi unaweza ukaona maajabu kwamba ile mizimu ikatoka ikaleta athari kwa mke wangu mimi, ikavuka mimi, ikaniacha mimi, ikaenda kuleta shida kwa mke wangu mimi katika mfumo ufuatao. Jambo la kwanza, mathalan kama ni mizimu upande wa mamani, ndio utampata mtu katika familia hiyo, watakuwa wao kuolewa ni ngumu sana, watahangaika sana, kuolewa ni ngumu, na akiolewa hawadumu katika ndoa zao. Lakini pia uzazi kwao itakuwa ni ngumu sana, watakuwa wanazaa kwa shida au wanafisha sana, ni misukosuko kama hiyo hapo. Kwa hivyo itakuwa ni familia ambayo ina misukosuko yale yote yanayohusu wakina mama, ya masala yao kina mama yatakuwa wanapitia wakati mgumu sana, kusemwa, kuchukiwa na mfano hayo. Ni kitu ambacho itakuwa kinaonesha kwamba hii ni mizimu upande wa mama katika hatua moja ama nyingine. Kwa hivyo jumla hivi vitu, lengo letu sisi ni kwamba mizimu haifai kuichukulia kwamba ni vitu haviwezekani na ni vitu ambavyo vinatakiwa tukae tubembelezane navyo tu kwa sababu haviwezekani. Hapana, hawa ni majini kama majini wengine, yanatakiwa ifanyike namna wakae pembeni, waiache familia. Ni hatari sana. Inawezekana wewe unateseka leo, isiishie leo, wewe utakufa, lakini umeacha watoto wako na wao watapata shida na watoto wao pia watapata shida. Cheni hii inaweza ikazunguka katika miaka, katika muda mwingi sana, na watu wakaendelea kuteseka. Mpenzi mfuatiliaji na Angalizi wa darasa letu hili. Muda huu tuko pamoja nawe, tunafuatilia mambo mazuri sana. Endelea kunifuata tuweze kupata wepesi inshallah. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, hivi ndivyo ambavyo umejifunza tukio la msingi sana kunako masala haya ya mizimu, na ningependa mfahamu kabisa kwamba mizimu hii inaua, hii mizimu inaua na ni katika mashetani ambao wenye hatari sana. Ikitokezea, nataka nikwambie uone hatari yenyewe iko sehemu gani. Mathalan, ikitokezea kwamba mfano yule ambaye alifunga mikataba tayari amekufa na familia yake au ukoo wake pia na wenyewe wanaomuhusu wamefika sehemu wamekufa wote, wameisha. Baada ya kuisha wale ambao familia hii, baada ya kumalizika yale madude yale mashaitani yale majini ambayo ni mamizimu iliyotengenezwa na yeye, ile mizimu iliyotengenezwa na yule bwana aliyofariki, hatari yake ni kwamba hufika sehemu sasa ikazagaa katika mitaa, ikawa ni kama vile sasa haina mwenyewe, haina mfugaji, haina mwenyewe ambaye anaweza kucontrol. Madhara yake ni kwamba wanaweza wakawa wanapata watu matatizo, watu wengine hata ambao wasiohusiana na familia. Na hapa ningependa niweke nukta kidogo munielewe. Wakazi wa Mbeya mtakuwa mnafahamu pale Mbeya kuna sehemu panaitwa airport, lakini hapa airport sio kwamba pana uwanja wa ndege wa kurusha ndege, la. Pameitwa airport kwa sababu ukipaona pako tambalale ni barabara tu ya gari, lakini gari katika historia inasemekana zilikuwa gari zikifika pale, kama gari nzima nzima inainuliwa, inachotwa, inapaishwa, gari inaanguka na watu wanapoteza maisha. Sehemu ilikuwa mpaka imewekwa alama kwamba hapa ni sehemu hatari sana. Lakini unadhani ni kitu gani? Maeneo kama hayo inakuwa ni haya mamizimu haya mashaitani haya majini ambayo yalitengenezwa na wazee, na baadaye familia zao hizo zimekwenda zimekwisha, wamefariki wote. Baada ya kufariki wote, kwa sababu wana utaratibu wao wa kuhitaji damu kwa mfumo ambao tayari wao walikuwa nao. Sasa hakuna mfumo rasmi, wanaingia mzigoni wenyewe kutafuta sasa zile damu katika mazingira haya. Kwa hiyo wakitia kambi mahala katika barabara, hapo patakuwa panatengenezwa asbabi za ajali. Tutawalaumu madereva ni wazembe na kila aina ya lawama, lakini wakati mwingine wallahi nakwambia dereva anakuwa hana uzembe. Kabla ya kufa yeye na waliokufa, lau angeweza kuulizwa angesema aliona vitu gani. Wengine madereva wanaona vitu vizito. Wakati mwingine mtu anaona kuna mtu kabisa yuko barabarani, asa amekaa kibibi kizee au kimtu kimekaa barabarani, anaona nitamgonga huyu, ni mkwepe, yuko high speed, anaona nitamgonga, nitasababisha ajali, nitamuua, ni mkwepe, kumbe anamkwepa. Ndivyo ajali kule ilipokuwa imepangwa na imeandaliwa na hao mizimu. Sasa gari inapinduka, wanakufa watu, damu zinachukuliwa kwa utaratibu huu. Kwa ni mambo mazito ya hatari kabisa. Familia zetu nyingi zinapoteza maisha, na ndio maana Mtume akafundisha unapoanza safari omba dua, fanya dua, akasisitiza hivyo Mtume, kwa sababu ndani ya mabarabara kuna madude mengi yanatembea, kuna haya mashaitani haya mamizimu haya ambayo tayari hayana uangalizi, sasa yanaingia kwenye barabarani kutafuta damu, vyakula vyao, namna gani watafanya. Kwa hivyo wewe ukisafiri bila ya dua, ukaenda enda zako tu, madhara yake. Na wengine vyombo vyao vya usafiri, magari haya lazima yafanyiwe mambo. Magari haya, iwe gari ya biashara, iwe gari yako binafsi private, lazima yafanyiwe mambo kwanza, zifanyiwe dua hizi gari, zifanyiwe majambo, kwa sababu ni hatari sana mabarabarani. Gari zingine zinapata matatizo ya ajali katika ajali ambayo ilikuwa sio ya kwao, ila kwa sababu gari nyepesi inakutana na msukosuko, mwisho wa siku gari inapoteza inaharibika, inakuwa write off kabisa, na we mwenyewe kwa ujumla unapoteza maisha. Kwa hivyo ni vizuri sana pafanyike dua za vyombo hivi kabla ya kuingia barabarani. Huu pia ni sehemu ya ushauri muhimu sana, kwa sababu hali ni mbaya sana tunapozungumza masuala ya hawa mizimu. Lakini mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji, tunakwenda kuelekeza kitu cha muhimu sana katika hali kama hii. Ile eneo la airport pale Mbeya, magari yameanguka sana, watu wamekufa sana maeneo yale. Pale ni eneo ambalo mizimu hawa, mashetani hawa walikwenda kutia kambi na akawa wanaleta madhara kwa watu wasiohusika, wasiokuwa na hatia. Lakini kumbe asili ya hao mizimu mpaka kuja kupata shida hiyo ni wale familia ambao walioitengeneza mikataba, waliofunga familia fulani miaka hiyo, mababu zao wamekwenda, familia imekwenda imetafunwa yote, imeisha.
Baada ya familia kuisha, sasa yaliyobakia yanabaki yaende wapi? Yanaingia front line kutafuta yenyewe kile kitu chao ambacho huwa kikipata katika utaratibu fulani. Madhara yanakuwa makubwa sana mabarabarani. Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo ilivyo, lakini nitakupa pia mkasa ambao ulitokea ili uone madhara na ubaya wa hawa viumbe hawa mizimu au mashaitani hawa ambao wanaweza kutengenezwa. Kuna mkasa ambao nataka nikupeni muda huu ambao ulitokea katika ardhi ya Omani. Moja katika tukio ambalo lilikuwa zito sana, kuna familia pale Oman walikuwa wanafanya biashara, na katika hii familia huyu mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara inayoendana, biashara aina moja na biashara ya mwenziwe, lakini cha ajabu huyu mwenzie ikawa biashara yake inatoka sana, yani akileta biashara haikai dakika sifuri imeisha, kisha baadaye tena anakwenda anachukua nyingine tena anamaliza. Anaweza akamaliza biashara hizo mara tatu kwa siku, wakati ule mwenzie jirani biashara yake iko pale pale na ni kiduchu tu. Lakini katika hali kama hiyo, yule jamaa akapata mafanikio makubwa, akaendelea sana. Huyu mwenziwe akamuuliza, bwana mwenzangu, wewe bwana, mbona unauza sana? Ni nini? Unapataje hii hali hii ya kuwa unauza hivi? Kaambia mimi kuna mahala nilikwenda mahala nikafanya jambo kidogo, sio bure bure hivi hivi, uone biashara hivi, maana tayari nimetembea. Akamuomba, je, na mimi unaweza kunishika mkono nikaenda mimi hapo mahala ulipokwenda? Ingawa jambo hili kwa wafanyabiashara huwa wanakhiana sana. Mfanyabiashara huwa hayuko tayari kukupeleka mahala sahihi alipokwenda yeye. Ufika sehemu anaweza kuambia sasa nitakupeleka, akakupeleka mahala kwingine kabisa ambako utakwenda kuzama, lakini haikuwa kwa huyu. Huyu bwana yeye kidogo alikuwa muungwana, akamwambia mwenzewe, haina shida, wewe panga siku tuenzetu nikupeleke mahala. Wakaondoka wakaenda katika mahala ambako yeye alikopatia usaidizi au msaada wa kuwa anauza sana. Umefika ile sehemu katika hali isiyokuwa ya kawaida, yule mkuu, kwa maana mtaalam mzee, alikuwa mtu mzima, nasemekana hivyo, mtu mzima kabisa, akamwambia basi karibu sana, umekuja na mgeni? Yeye ndio, sawa. Shida nini? Bana, biashara kama ile ya kwangu tunafanya pamoja, lakini yake pia ngumu sana. Yule mzee akamwambia hakuna shida, msijali, nitakupatia dawa nawe utakuwa vizuri. Akafanya dawa, akampatia ye dawa, akamwambia nenda nayo utauza sana na wewe, lakini ukishapata mafanikio siku yoyote tena, wala hakuchukua hela nyingi, akamwambia siku yoyote ukipata mafanikio, naomba uje hapa uniletee mbuzi, niletee mbuzi hapa, mbuzi niletee mbuzi. Okay, sawa. Akaondoka zake. Amekwenda kwa dawa ya yule mzee, alikuwa kiboko sana, ni kwamba tayari yule bwana alipofika tu pale, na yeye kesho yake akaanza kuuza, wakawa wanauza pamoja na yule bwana, yeye anamaliza, yeye anamaliza, anamaliza, wakafanya maendeleo mazuri. Huyu jamaa alikuwa anaishi na mama yake tu, ndo alikuwa yuko naye wanapanga, lakini akapata nafasi ya kumpatia sehemu, akanunua eneo ardhi, akapata naye kujenga kibanda, ingawa ilikuwa sio cha maana sana kutokana na hali zake, lakini akamjenga kibanda mama yake. Baada ya kukamilisha ujenzi, sasa amepanga kwamba niende kwa yule mzee, aliniambia nikifanikiwa nipeleke shukurani. Akaondoka akapitia mnyama, akaondoka naye mnyama mbuzi mpaka kwa yule mzee. Anampata mzee yupo, mzee yuko ndani na mtu, akasubiria nje yuko mbuzi. Anatoka mzee, karibu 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 sana bana, asante. Mbuzi anafungwa pembeni, wanaingia ndani. Jamaa anamwambia mzee, nimekuja kuleta ile amana, uliniambia kwamba nikifanikiwa nilete amana, nilete mbuzi, nikuletee zawadi ambaye ni mbuzi. Sasa na mimi nashukuru Mungu hapa na mafanikio makubwa sana. Mama yangu mzazi nimeweza kumweka mahala pazuri na nimefanikiwa kweli, biashara ni nzuri sana. Anamsifia mzee, anamwangalia tu. Anamaliza kumsifia, anaambia kwa hiyo mbuzi yuko wapi uliomleta? Mbuzi huyu hapo. Jambo la kwanza, ukiona mtu umeshamleta mbuzi na mbuzi yuko hapo mbele alafu bado unaambiwa mbuzi yuko wapi? Mbuzi mwenyewe Wakati tayari mbuzi alipokaa anaonekana yule pale, yupo kabisa, anaonekana mbuzi yule pale. Alafu swali linakuja, yuko wapi huyo mbuzi? Mpaka hapo tu kwanza lazima ushtuke uone, kwani mbuzi wangu mimi unaita ni mbuzi wa maajabu au mbuzi gani? Mbuzi ambaye asionekana kwenye macho ya huyu mzee ni mbuzi gani? Mzee anasema mbuzi yuko wapi? Yule bwana anamwambia mbuzi, mzee huyu hapo. Anasema ndo mbuzi ulomleta? Naam, ndo huyo. Hasa mimi sijakwambia uniletee mbuzi namna hiyo. Huyu si mbuzi huyu. Mimi sio mbuzi huyo ninamtaka. Mimi nataka mbuzi ya miguu miwili bwana. Paletea mbuzi ya miguu minne. Nilisema nataka mbuzi kwa maana mbuzi wa miguu miwili, sio mbuzi wa miguu minne. Mpenzi mtazamaji, mbuzi wa miguu miwili namjua, huyo ni mwanadamu huyu sasa. Na anasema huyo mbuzi ambaye mimi ninamhitaji wa miguu miwili na lazima atokane na wewe. Kumbe zile biashara alivyokuwa zinauzwa, anauza kwa kasi, mwenzio yule tayari alimtoa, alitoa naye mtu, kuna mtu alimtoa. Kwa yule mtu ndio ambaye anatumika kwenye ile kuleta watu wateja, kufanya watu wakifika eneo lile pale, mtu haendi sehemu nyingine, kama vile anakuwa anasukumwa, nendeni pale, nendeni pale, nendeni pale, hivyo. Kwa hivyo anasema ile dawa nilokupa wewe siku ile ukaona mambo yako yanakwenda vizuri, ilikuwa ni mbuzi ya watu wengine ambao nilikukopesha wewe yule mbuzi akafanya kazi yako, na kama kazi yako inavyokwenda, na wewe lazima utoe mbuzi ili wengine pia wakija na wao watumie mbuzi wako wewe. Kwa maana yule bwana alivyokuwa anauza sana, kumbe pengine alikuwa anaitiwa wateja na mama wa mwenzie ambaye na yeye alimtoa mama yake huko, alifanya kazi hiyo. Kwa hiyo akamwambia mbuzi anatakiwa ni wa aina mbili, ni mtoto, kama sio mtoto ni mama yako mzazi, ndiyo mbuzi ambaye anatakiwa hapa na si vinginevyo. Shehe bwana alianza kulia, analia, anasema Allahu akbar, amenikuta mimi leo. Ningejua afadhali ningebaki na ile ile biashara yangu, kile kile kidogo changu nilichokuwa napata. Leo amenikuta mazito, nimtoe mama yangu, mama ambaye amenizaa, amenilea, uchungu wa mama ameupata wakati mimi amenizaa, leo nikamtoe. Alilia sana huyu bwana, amelia pale kwa yule mzee. Mzee anamwambia hakuna namna, kwa sababu ushatumia wa watu, wewe ulitumia wa watu, na wewe lazima mbuzi utoe, mbuzi wa miguu miwili. Wewe ulitumia mbuzi wa miguu miwili wa watu, lazima na wewe mbuzi wako. Yaani hiyo sio hiari, ni lazima. Allahu akbar. Na maana nasema kuweni makini na nyinyi mnaokwenda kwa waganga hawa washirikina na mnaohangaika na masuala ya mizimu. Kuna wakati mnaweza mkaambiwa leteni mbuzi, leteni nini, kumbe mnachinja mbuzi, sio mbuzi yule, mnamchinja mtu hivi hivi, mnachinja na baadaye mtu anaanguka, mtu anakatika. Kwa hivyo kuweni makini sana. Wakati mwingine tunataka damu, damu ya mbuzi, damu ya nini, kumbe yule mbuzi ni kinaya. Wakati mchinjaji anachinja, anamuua mtu hivyo mzima mzima, anamchinja mtu, na kesho kutwa mnasikia fulani kaanguka, fulani kafa. Kumbe tayari alichinjwa pale, sehemu ya mbuzi hakuwa mbuzi mlivyofikiria nyinyi, ilikuwa tayari anaangushwa mtu. Allahu akbar. Sasa tayari yule bwana analia, anasema mimi nitafanyaje? Anaambiwa mzee, nenda nyumbani tu, wewe ungeenda nyumbani kutafakari, nakupa siku tatu, kafikirie ujue unafanyaje. Siku ya tatu yule bwana ananywea, mama yake hajui habari hii, lakini kila akimwangalia mama yake mzazi analia zaidi, anamwangalia mama, kweli mimi yamenikuta ya mambo, da, ningejua nisingeenda, ningejua huja mwisho wa safari. Siku zote mara nyingi ningejua, ningejua huja mwisho wa safari, ningejua nisingeenda, ningejua nisingefanya. Tayari na siri ya watu umeshaijua, lazima utekeleze. Siku ya tatu anarudi bwana, anasema bwana, mimi nimeshindwa kwa kweli kumtoa mama yangu mimi siwezi, sina mtoto, lakini na mama kumtoa haiwezekani. Akamwambia kama huwezi kumtoa mama, maana yake mbuzi utakuwa ni wewe mwenyewe, hakuna namna nyingine, aidha ni wewe mwenyewe au mama, chagua katika hili. Akasema bwana, mimi pote ile mbali, bora kama nitakuwa mwenyewe basi na niwe, lakini kumtoa mama yangu mzazi hapana. Ndugu yangu, yule bwana hakuchukua raundi. Siku ile ile alipotoka pale kwa yule mzee, alifika nyumbani, usiku wake roho yake ilitolewa. Kabla ya kufariki muda kadhaa, alipata nafasi akaona bora amueleze mama yake kilichomsibu. Akamwambia, mama, mimi nina mtihani mzito, na kufa sitopona, Mama yake anamwambia, kwa nini mwanangu unasema hivyo? Anasema nakufa mama, kwa sababu kuna mkasa mzito mama, yamenikuta, yamenikuta, yamenikuta. Mama anasema nini mwanangu, hebu nihadithie kitu gani? Ndio mama anaanza kuhadithiwa na huyu bwana, ilikuwaje, kuanzia vile nilivyokuhadithia mwanzo, masuala ya biashara alivyoanza na mwenzio kuwa anauza sana, na mpaka akaenda kule, mpaka alivyoambiwa akifanikiwa, mpaka alivyoambiwa masuala ya mbuzi, akamhadithia yote. Kwa hiyo imefikia wakati mama yangu mimi, kuliko kutoa wewe mama yangu mzazi, nimeona bora maisha yangu yakatishwe hapa, na sina jinsi, ninakufa hivi mama, nakwenda. Kwa hiyo buriani utabaki katika mazingira hayo. Muda mfupi anamaliza kuyazungumza hayo, yule bwana anakata roho. Sasa kilichobakia hapo, afadhali ingekuwa tu baada ya kufa yule bwana mambo yakaisha hapo, lakini mama akaanza kuona vitisho, akawa sasa anatishwa hata baada ya kuzikwa yule bwana, lakini mwanaye baada ya kuzikwa akawa kila usiku anatishwa, nyumba ikaingiwa midude mazimu haya makubwa kabisa, mamizimu yakawa yanaleta vurugu mwe ndani ya hatari, mazimu haya mazimgara yakawa yanaleta shida za hatari sana, yanatisha ndani mule. Hii inakuwaje? Mama akapata shida sana. Lakini mbaya zaidi, yule mwanaye anakuwa anamuona, anamjia mama anamsemesha, lakini anamuona katika hali mbaya, kama mtu ambaye anaadhibiwa, anapigwa, anateswa. Mama anamuona, nyumba ikawa haikaliki. Mama ana mtihani mzito, kila usiku anamuona mwanaye anakuja. Na ziko nyumba, ndugu zangu, watu wanafishwa, wanafariki, lakini familia wanakuwa wanawaona wale watu, wengine wanasikia mpaka wanawaita fulani fulani, sauti ile ile ya marehemu, lakini wengine mpaka wanaona kwenye pembe za nyumba zao, si fulani huyu, wanawaona kabisa watu ndugu zao ambao walifariki. Ilikuwa mtihani, mama naye ilikuwa kidogo apoteze maisha, hali itakuwa mbaya. Familia huyu mama ndio ilichukua hatua sasa, ikasema tuhangaike, tusipohangaika huyu mama anapotea na yeye tunampoteza, kwa sababu ikawa sio siri tena ule mkasa, ikabidi uwe ni dhahiri. Mama naye aliwahadithia familia yake, ikawa sasa tayari ni mkasa ambao umeenea pale lile eneo lote. Tutafanyaje? Wamehangaika sana. Ndipo ilipotokea sababu ya kufunga safari moja ya familia kutoka Omani wakaja Tanzania, na walipofika Tanzania walikuja moja kwa moja tukakutana nao, waliletwa katika maelekezo ambayo waliweza kuyapata, wakafika mahala tulipo, tukasema nao na tukawaambia basi sawa, inawezekana. Sisi kwa ujumla huwa tukitoka tunatoka watu wanne, timu yetu ni timu ya watu wanne. Kama mpo tayari, maana hiyo kazi ni nzito, ni mzimu huo ambao unafanya matukio makubwa sana, na ukifanya maskhara hapo mtu anakauka mzima mzima. Shatokea hiyo Pemba pale, mtu kauka, shekhe amekauka, ile anaanza tu dua a'udhu billah, yupo kwenye anaanza kusoma dua, shekhe povu povu fu fu fu, utahamaki shekhe kwi, amekauka shekhe pale pale, kwenda kufanya mchokoza mzimu, mzimu akasema unanichokoza, naam, ikawa kwa mtihani. Kwa hiyo ni kazi moja ngumu sana, ni kazi inatakiwa gharama hata kuivaa sio ya kuivaa kimchezo mchezo, kwa sababu kwanza ina maandalizi mazito mno. Lazima kwanza ujitengeneze defense, wewe mfanyaji defense ya kutosha, kisha baadaye unaingia katika mapambano na huyo adui ambaye kwa kweli yataka lazima ujiweke sawa sawa. Maisha ya watu wanapoteza kabisa. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wangu, nataka nikueleze kwa tukio hili, wa mabwana walisema tuko tayari. Pesa kitu gani bwana? Pesa kitu gani? Katika bahati mbaya mtu anapoitafuta pesa yuko tayari afanye chochote, hata ahatarishe uhai wake ili apate pesa. Lakini akipata pesa na akapata mtihani ambao unahatarisha uhai wake, naye yuko tayari pia atoe pesa yote aliyoipata yote ili anusuru uhai wake. Haya ni mambo ya shangaza. Mtu yuko tayari atafute pesa kwa njia yoyote, hata njia ambayo inahatarisha uhai wake ili apate pesa, yuko tayari afanye hivyo. Lakini pia na akipata matatizo ambayo yanahatarisha uhai wake, yuko tayari atoe pesa yoyote aliyoipata ili mradi anusurishe uhai wake. Kwa wakasema pesa kitu gani bwana? Wakaandaa, tukawapa maelekezo ya mahitaji yanayokusudiwa, na wakasema hakuna namna, tutafanya. Wakatoa gharama, zilikuwa gharama nzito kwa sababu jambo ni zito. Waliandaa gharama kubwa, maana huyu mzee mtu mzima alikuwa madhubuti sana. Wakaandaa gharama ya nguvu, vikaandaliwa majambo hapa hapa Tanzania, tukayatengeneza vyema, yakaandaliwa vizuri kabla ya safari. Tukaondoka na timu ya watu wanne, fika pale tukafanya balaa kubwa, balaa kubwa ndani ya nyumba ile. Tena muda ule ambao mama alikuwa anamuona yule mwanae, kila tukifanya jambo tunamuuliza mama, unamuona? Anasema huyu hapa mwanangu, unamuona. Kila jambo likienda, yuko hapa mama, huyu hapa. Kila jambo likienda, yuko hapa, yuko nyuma mlango.
Kafika sehemu tunakwenda tunafungua yale majambo, tunafunga, tunafungua, tutengeneza majambo. Ilipofika sehemu mama tunamwambia unamuona? Anasema simuoni tena. Mama unamuona? Simuoni tena. Tukienda hivyo, vipi unaonaje hali yako? Sema nasikia amani. Mpaka tunamaliza jambo kwa muda wa masiku ambayo tulikuwa tumeyapanga kikazi yetu ilivyokuwa inatakiwa iwe. Basi mara moja pale amani ikapatikana, na ndio ikawa sababu leo tumekuwa kama familia. Kufika sehemu wakakaa familia ile wakaja kutembelea, na ufika sehemu pia hata mizawadi mbalimbali tukafungashiwa, tukaletewa, ishara ya kumshukuru Allah. Familia iko salama, hali imekuwa tulivu. Mama yetu yule amekuwa mtu mzima, naye sasa hivi bado yuko hai alhamdulillah, lakini amekuwa mtu mzima, hali yake iko vizuri, hana mawenge tena, matatizo ya ile hali alikuwa akiona kwenye nyumba yake, nyumba ile ambayo aliachiwa na mtoto wake ambayo alijenga kwa pesa ambayo maskini ya Mungu angejua hata asingeweza kuyaingia hayo. Alijenga kwa pesa nzito, pesa ya biashara, biashara ambayo imekuja kutoa uhai wake katika hali kama hiyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo unapokwenda kwa wataalamu kuhangaika, unaweza ukaenda katika mazingira fulani, wewe ukidhani kwamba unakwenda kwa jambo fulani, kumbe unakwenda kupewa tukio zito ambalo ukishaingia kutoka tena basi. Na ni afadhali ungekuwa umeambiwa mapema kuliko kufikisha sehemu ukaingizwa mahala ukaingia katika mikataba mizito ambayo kutoka tena haiwezekani, nawe bila kufahamu. Hiyo ni hatua moja, na insha Allahu taala nataka unifuatilie katika darsa la sita. Itakuwa baada ya hii ya tano, ya sita kuna mikasa miwili au mitatu, miwili au mitatu, mikasa mitatu hasa nitakuelekeza ya matukio ya familia ambazo zimeteswa na mzimu hapo Manyara hapo na Arusha hapo. Arusha tumekutana na tukio kubwa, na Manyara pia pale matukio ya mizimu ambayo tumekwenda kuinusuru familia. Familia ilikuwa inazama, tukainusuru na Mwenyezi Mungu akajalia. Fuatilia sehemu ya sita katika anwani yetu hii ya Aslu Masala. Hapo tutakwenda kuchambua vizuri majambo haya na kheri kubwa itapatikana. Kwa hiyo jiangalie uone matatizo yako yanahusiana na asili gani, ubabani au mamani. Cha msingi baada ya hapo chukua hatua ili kuweza kutatua hii hali. Mizimu tusiipe nafasi kwa asilimia kubwa, kwa sababu itatesa wewe, familia yako na wajukuu zako, na bado watu wanaweza kaendelea kuteseka kwa hatua ambayo wao hawakuwa na hatia. Ni mimi Sheikh Sabasibul-kubra nilikuwa nawe katika kuendesha kipindi hichi na kukupa maarifa haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.